Tukirejea humu nchini, maoni tofauti yanazidi kutolewa kuhusu vita dhidi ya ufisadi na wafisadi, wakati ambapo mbunge wa Nandi Hills Afred Keter amekariri kuwa kamwe hatalegeza kamba kumtimua waziri Anne Waiguru. Hii ni licha ya kudai kupokea vitisho kutoka kwa wenzake kutoka muungano wa Jubilee. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Baada ya kimya cha muda mrefu, Rais Uhuru Kenyatta aliamua njia mwafaka ya kukabili ufisadi ni kuteua kamati itakayomshauri kuhusiana na njia mwafaka au mwelekeo kuhusiana na janga la ufisadi.
That 70% of all real and perceived corruption are in the area of procurement. And therefore, as we said, 70% of corruption is basically in this tent. That was basically it, because it's either the government or you who supply the government.
Lakini hili halijatuliza maji ya manung'uniko na kelele kuhusu ufisadi. CORD kupitia Kalonzo Musyoka na jeshi lake kutoka Ukambani wameisuta serikali kwa kukosa kukabiliana na ufisadi.
Jubilee kusema kweli, safari hii wameisha, hata kabla ya kufika uchaguzi unaokuja, na hatutaki waimbe kura yetu tena.
Japo gavana wa Kiambu anakubaliana na upinzani kuwa serikali inahitaji kukaza buti, alionekana kulaumu idara husika na pia kukosoa mataifa wanayodai kuwa na urafiki na Kenya, lakini wanenalo haliendani na mtazamo.
Muhoro, mtu ya CID, what are you waiting for? Mpaka mtu achunguzwe na Ethics and Anti-Corruption. Ati mdosi akianza kuchunguzwa, faili inaenda kwa Tobiko aseme kama utachajiwa.
Haya yanajiri wakati mbunge wa Nandi Hills Afred Keter amekariri kuwa kamwe hatolegeza kamba wala kusalimu amri ya kumtimua Anne Waiguru.
Why is he so special that every institution are becoming subjects of Waiguru? Even now parliament. Why when it comes to Waiguru, you want to set some standards and shift goalposts that we cannot score? But I want to assure him, even if you push the goalposts far away, we will get there and we will score.
Fighting corruption must not be a function of victimizing people. We must follow the law.
Kando na haya, Afred Keter anadai kupokea vitisho kutoka kwa wenzake kutoka muungano wa Jubilee. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.